Mwanangu, hii hapa hii leo inatoa hii.
Eh.
Eh, hii hapa inatoa kwa sababu nimeangalia hapo odds zake hazina utofauti sana hii. Si umenipata vizuri?
Kweli eh.
Alafu huyu mechi ya mwisho huyu alishinda huyu, alimpiga mwenzake huyu kabisa. Sasa na hofu kwa mfano kama huyu nani huyu hapa huyu Granada huyu.
Nana. Eh.
Umeona huyu hii mechi.
La mgambo! Ndugu wananchi wote, mmetangaziwa kwamba lile zoezi la uchaguzi wa serikali za mtaa sasa limewadia. Ewe Mtanzania uliyetimiza miaka 18 na kuendelea, unaomba kujitokeza katika kujiandikisha daftari maalum la upigaji kura. Zoezi hilo litaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10, na zoezi la upigaji kura litakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Ewe Mtanzania, jitokeze kwenda kumchagua kiongozi aliye bora.
Oya we.
Oa, oa, eh, eh. Hebu njoo. Poa, vipi bambo watu pigia kelele?
Sasa blaza, mimi napiga vipi kelele wakati unaona kabisa niko natoka tangazo na tangazo hili nimeagizwa mimi na serikali.
Kwa ajili ya nini?
Ah blaza, usinisumbue bwana, mbona hujasikia tangazo mara moja tu? Kama unataka nirudie, lipa hela.
Unajua nini? Kimsingi mshikaji alichokuwa anakifanya pale mimi nimemuelewa sana. Huyu alikuwa anazungumzia issue ya uchaguzi kwenda kujiandikisha babu.
Sawa, amezungumzia kwenda kujiandikisha kati vichinjio tunavyo hivi hapa. Tunavyo. Hivi, sasa hiki kana kazi gani? Sio kwa ajili ya kupigia kura.
Babu.
Hiki kichinjio babu tunachinja.
Babu. Wewe nenda, mimi nitamuelimisha.
Unajua niko kazini blaza.
Nenda kaka.
Nenda.
Ngoja nikwambie.
Eh.
Unajua huyu alichokuwa anakizungumza hapa ni kitu cha msingi sana. Huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Si kama naelewa vizuri.
Nakupata.
Hivyo basi, hivi vitambulisho vya mpiga kura havitumiki kwenye huu uchaguzi. Si kama unanielewa vizuri.
Kinatumika nini sasa?
Kwenye huu uchaguzi kinachotumika ni wewe kwenda kujiandikisha kwenye vituo tajwa ambavyo vitatajwa kwenye kata yako, kwenye kitongoji, kijiji husika, kwa jina lako, pale ambapo utakuwa unatambulika. Baada ya kumaliza kutambulika kwa kutumia ile staili ya kujiandikisha pale, ndio unakuwa na sifa ya kupiga kura. Kwa hiyo katika zile sifa zilizoorodheshwa za mpiga kura, ikiwemo kuwa na akili timamu, kuwa mkazi, moja kati ya sifa pia uwe umejiandikisha katika daftari. Hili zoezi la vitambulisho linatumika katika uchaguzi mkuu, kwa mfano mwakani mwaka 2025. Hivyo basi, sio huyu tu, hata wewe ambaye unatutizama kwa wakati huu, ni muhimu kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu ili uwe na sifa kamili za kupiga kura ukamchague kiongozi wako. Na nikuombe tu ujitokeze kwenda kupiga kura na kwenda kujiandikisha, kwa sababu kufanya uchaguzi ama kwenda kupiga kura ni haki yako ya kimsingi wewe kama Mtanzania. Na hapo ndipo unapopata nafasi ya kumchagua yule kiongozi ambaye unaona anakufaa na atakuwa bora. Na wewe ndugu yangu Bwana Mpoje, fanya kila liwezekanalo, nenda ukajiandikishe.
Ndio.
Hiki ulichokuwa nacho kichinjio chako hiki, hiki bure kwenye uchaguzi huu kaka.
Ah.
Oh.
Basi twende.